Katika hatua nyingine ya maandalizi, timu yetu ya vijana ya Azam FC Under 20 wiki hii imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha wakubwa cha KMC FC, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea vijana uzoefu na kuimarisha uwezo wao wa uwanjani. Mchezo huu ulichezwa kwa ushindani mkubwa na ukatamatika kwa sare ya 2-2. Kocha mkuu wa KMC FC Kali Ongala, ambaye aliwahi kuitumikia Azam FC msimu wa mwaka 2022-23, alisifu kiwango kilichoonyeshwa na vijana wetu, akisema wamempa mazoezi bora na kuonesha nidhamu ya juu uwanjani.
Of course wametupa mazoezi mazuri for 90 minutes, wameweza kutukamata kwa 90 minutes. Kwa hiyo yeah, energy wanayo, kwa hiyo hicho is a positive. Na mpira lazima mtu ucheze uwe na energy. Ukiwa na energy vitu vyote vingine ni rahisi kuja. Wana energy na discipline, kwa hiyo as long as wakistay on that track watakuwa wako vizuri sana.
Kama haitoshi, kocha wa Azam FC Under 20 Kasim Liogope alizungumzia mchezo huu akisema, tumefurahishwa na namna vijana walivyocheza. Mchezo huu umetusaidia kuona wapi tunapaswa kuboresha kabla mashindano kuendelea.
Wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, walicheza kwenye mkakati wetu, tulikuwa tuna defend vizuri, lakini pia tulikuwa tunashambulia kwenye counter attack. Lakini pia kipindi cha pili tuliona namna gani poa tuone kwamba at least tutengeneze pressure kwa opponent, ikiwa tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini pia tuwashukuru KMC kwanza kutupokelea ombi letu. Lakini jambo la pili, wametupa mechi, wao wamepata mechi na sisi tumepata mechi. Kwa hiyo sisi kwetu tumepata faida zaidi kwa sababu tunaandaa wachezaji ili baadaye waje wacheze katika timu yetu kubwa, lakini pia wengine wakipata fursa za kwenda nje, lakini pia kwenda sehemu tofauti tofauti, lakini pia lengo kubwa tunajiandaa na Super 8. Tupo kwenye maandalizi ya mwishoni mwishoni. Yeah.
Aidha, kipa Alhamada aliyopo KMC kwa mkopo akitokea Azam FC, na yeye alitoa mtazamo wake baada ya kukutana na vijana wake wa zamani. Vijana wamecheza vizuri, wametupa changamoto kubwa, wamepambana na wana kila sababu ya kujisifia. Walithubutu kufika langoni kwangu na kuingia wavuni mara mbili kwenye kipindi cha kwanza, jambo linaloonesha ukomavu mzuri wa vijana.
I think they give us some challenge and they fight and they give us some difficulty, and it was very good game for us and also for them, I think. And they perform, so they can be proud of their game because they really play well.
Pia vijana hawa walikutana na waliopo KMC FC kwa sasa, akiwemo Wilbo Maseke, Shabani Chilunda na Ismail Gambo, ambao walitoa maoni yao mara baada ya mchezo kumalizika.
Ni mazoezi mechi, lakini watoto wako vizuri, wametupa mazoezi mazuri kwa sababu kuna vitu ambavyo na sisi tunavifanya ambavyo vina makosa na vizuri. Kwa hiyo tumekutana na wadogo zetu wapo vizuri, na sisi tunajipanga kufanya yale mazoezi ambayo tumefanya vibaya kwenye mechi, basi tuyafanyie vizuri kwenye mazoezi huku ili mwalimu aone tunakoelekea. Kwa hiyo tumefanya mazoezi mazuri, niwapongeze madogo wako vizuri, wametutimua.
Bado ni wadogo na ukiwaangalia wana potential ya ukuaji wa miili hadi kiakili, sababu wana talent na wana nguvu yani. Kwa hiyo sidhani kama wataishia hapa, labda watake wenyewe, lakini kwa jinsi Azam inavyowatekea facilities zilizopo na wanavyoamini, wanavyolelewa, hawatakiwi kuishia hapa. Kwa ukiwaangalia wanaonekana wanaenda mbele, wanaweza wakaleta kitu kwenye senior team.
Hawajapata bahati ya kunifunga, lakini sio kwamba hawawezi kunifunga, kwa sababu kuna some situation ambazo nimeziona wakati mimi nipo nje, ni warahisi sana kutumia nafasi.
Kwenye mpira nidhamu ndio kila kitu. Kama hutakuwa na nidhamu, hata ukiwa na kipaji kiasi gani utatoka. Lakini nimeona wanavyocheza, sikumuona mchezaji hata mmoja ambaye labda anaweza, unajua mchezaji unaweza ukamuona tu uwanjani the way anavyocheza ukajua huyo nidhamu yake ni ndogo, lakini nikiwaangalia naona ni wachezaji ambao wenye nidhamu. Ni kitu ambacho Azam wanatakiwa kujivunia, wachezaji ambao wamewalea vizuri kiukweli. Kwa kucheza dakika 90 hujamuona mchezaji hata mmoja akamtukana mtu au kamshout refa, ni nidhamu. Umeona hata sisi kuna kitu tumegombana na refa, lakini wao sikusikia hata mara moja. Kwa hiyo mimi naamini Kwa malengo mmoja mmoja, wakiishi hivyo, wakaishi kwa upendo, kwa sababu upendo wao ndio utawafanya kuombeana mema. Pasipokuwa na upendo hapawezi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo waombeane mema, mwisho wa siku riziki anaigawa Mwenyezi Mungu, kwa maana kadri mnavyoombeana, unavyojiombea na unavyomwombea, wote mtapata kwa Mwenyezi Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa Azam FC TV, haya yalikuwa matukio ya ndani ya uwanja. Sasa tuangazie nje ya uwanja ambako timu yetu ya masoko ikiongozwa na meneja mauzo wa masoko wa Azam FC Tunga Ali inaendelea na harakati za mashindano ya wanafunzi wa chuo kikuu UDSM yaliyojulikana kama Azam FC Inter College. Hapa Tunga Ali anatoa taarifa kuhusu maendeleo ya mashindano haya na hatua aliyofikia hadi sasa.
Azam Football Club ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Tunapozungumzia Bakhresa Group, Azam Football Club nao iko ndani, lakini siku hiyo kutakuwa na makampuni mengine yapo hapa yakifanya biashara mbalimbali. Kutakuwa na ndugu zetu wa maji ya Uhai, kutakuwa ndugu zetu wa biskuti, kutakuwa na ndugu zetu wa Azam Pesa hapa watakuja kusajili watu, lakini kutakuwa na vitu mbalimbali. Lengo ni kushajiisha mashindano yaweze kuwa bora. Kwa nitumie fursa hii kuwaambia watu wa Tanzania tunawakaribisha.
Pia Tunga Ali aliongozana na wasomi hawa wa chuo kikuu cha UDSM mpaka Azam Complex Chamazi kwa lengo la kukagua mazingira na miundombinu, kwani kilele cha mashindano haya yatafanyika Azam Complex Chamazi tarehe 10 Mei mwaka 2025. Siku hiyo kutakuwa na michezo mbalimbali kama kucheza mpira wa miguu, kuvuta kamba, kuogelea na michezo mingine kede kede.
Na kwa leo tuko hapa, tulikuwa na utalii wa ndani kuja kukagua na kuviangalia viwanja. Fainali yetu itachezwa tarehe 10 ya mwezi wa 5 2025 katika viwanja hivi vya Azam Complex hapa Chamazi. Lakini vile vile nipende kuwakumbusha Watanzania wote na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kwamba fainali hii itakuwa ni bure kabisa, na tutaanzia msafara wetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale Shuttle Point, tutapita kwa wenzetu wa Mabibo na wale Watanzania wote wapenda soka. Tunawakaribisha nyote kupita katika maeneo mbalimbali ambao watakuwepo, tutawachukua. Lengo tu ni kwa ajili ya kuboresha na kuhamasisha michezo Tanzania.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaalika mashabiki na wapenzi wote wa mpira nchini Tanzania, lakini pia vijana wa vyuo vikuu kuja kushuhudia mtanange huu. Hii sisi kwetu ni fursa kama vijana, tunajua michezo ni afya, lakini pia tunajenga social network kupitia michezo. Kwa hiyo mimi nawaalika vijana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, tarehe 10 Jumamosi hii tukutane katika viunga vya Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu, kwa sababu maandalizi yote yapo vizuri, maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo tutashuhudia mtanange ambao kwa kweli utakuwa na viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo mimi niwaalike macho na masikio siku hiyo yawe Azam Complex. Mimi nawashukuru sana na nawakaribisheni sana.
Kati ya mashirikiano makubwa ya Azam dhidi ya UDSM ni kwamba kuanzia mwanzo ya mashindano haya, kuanzia tarehe 20 tulipoanza, ni kweli makubwa yameweza kuoneshwa. Tulipokea kwa sehemu kubwa sana mwitikio wa wanafunzi kwa maana ya college zote, timu zote ambazo zilishiriki kuanzia mwanzo, watu walijitokeza, timu zimejipambanua vizuri kutoka kwenye hatua ya makundi, hatua ya robo finali, hatua ya nusu finali, mpaka hivi sasa tunaingia katika hatua ya finali. Kama upande wa serikali ya wanafunzi, kwa niaba ya serikali ni kweli tuliplan makubwa, lakini kama ambavyo unaona tunaenda, kweli mambo yanaenda kama ambavyo tuliplan na watu wamepokea kwa sehemu kubwa sana, sio utawala, sio wanachuo, sio majirani, kwa maana vyuo jirani. Vyuo vingi vinauliza kwamba hata sisi tukitaka kushiriki tunashiriki vipi? Sisi tunakaribisha sana. Kwa hiyo kuelekea katika siku ya finali kama ambavyo amesema rais, tumekwisha jipanga vizuri kutokana na yale matokeo ambayo tumeona kuanzia siku ya mwanzo, kama tulivyoanza kutembea na uongozi wa klabu ya Azam FC chini ya Tunga na vijana wake mpaka hivi sasa bado tuko pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba siku ya finali mambo yatakuwa yamekaa vizuri na tayari tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kilichoandaliwa kinaenda sawa bin sawi.
Naam, na kama ilivyokuwa Inter na Tida tukutane fainali, hivi sasa ni UDSM na Azam tukutane fainali. Karibuni sana, udhibiti ubora umekaa sawa. Azam Football Club Pamoja na UDSM tukutane fainali.
Ili kuendelea kupata taarifa kuhusu maendeleo ya mashindano haya na kilele chake, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, kwa nukta hii hatuna la ziada. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho ili upate taarifa za kina kutoka kwenye timu yako pendwa Azam FC. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.